Na bwana afya wa kata ya Miburani ana machache ya kuweza kuzungumza katika kazi yake ya masuala zima ya kusimamia mazingira, usafi na vitu vingine vya kiafya kiujumla. Yupo katika mkutano wa wananchi katika siku ya leo, lakini kuna mwananchi mmoja ambaye kamnyanyua kutoka kwenye mkutano kamleta site, katoa kero kwamba kuna uchafu ambao umekisiri katika chochoro fulani ambayo ndio hii kama jinsi unavyotuona. Ana machache ya kuweza kuzungumza yataweza kukujenga akili yako katika siku ya leo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Na mwananchi anataka kujua na elimu kidogo kuhusu masuala ya usafi hasa kwenye hizi chochoro, kwa sababu chochoro nyingi sana huwa zina mazingira kidogo ambayo sio nadhifu. Wewe kama bwana afya unalizungumziaje hili swala?
Ndugu mtangazaji, kama kawaida kwamba chochoro kwa kawaida hazitaki kwanza kuzibwa, na ukizingatia kwa kata ya Miburani hasa ya mtaa huu umejengwa katika plani, kwa maana kuacha chochoro kuna sababu nyingi. Moja, kupitisha mabomba ya maji machafu, mabomba ya maji ya masafi, njia ya magari ya kuzima moto na kadhalika. Sasa mwananchi anapoziba au anapoweka uchafu anakuwa kakosea, kwa sababu unapofanya uchafuzi wa mazingira ni athari kwa binadamu kupata magonjwa mbalimbali, ikiwa magonjwa ya milipuko kama kipindupindu, magonjwa mengine, na sio. Sasa ndio maana tunawashauri wananchi kwamba lazima wazingatie kanuni za afya, kwa sababu kama ulivyoona takataka kama hizi ni watu tu ema kwa makusudi ama anauelewa, lakini kwa sababu mwananchi, sisi kazi yetu ni kuelimisha, hatutachoka, tutaendelea kuelimisha kwamba unapofanya kosa hili faini yake nini, na lakini hasa tu tunaanza kutoa notice kabla kuchukua hatua. Tunapotoa notice tunampa siku eza 14 ama 28. Sasa baada ya notice kuisha, kama hakucomply na yale notice, tuna hatua, kuna fine za papo kwa papo ama tunaweza kumpeleka mahakamani. Lakini mimi tunawasihi wananchi hasa wa kata hii ya Miburani kwamba waweke mazingira yao katika hali ya usafi wa muda wote, wasisubiri mpaka afisa afya aje au kiongozi wa serikali ngazi ya juu aje awahimize, kwa sababu mwathirika wa kwanza ni mwananchi mwenyewe, kwa sababu kiongozi yuko juu, lakini mwananchi ndio mhudumu wa kwanza, anaathirika kwanza kabisa kupata maradhi mbalimbali.
Okay, sasa wewe kama bwana afya wa kata ya Miburani umejipangaje kusimamia swala la usafi, kwa sababu wananchi wengi sana wanalalamika kwamba mazingira ya kutoa uchafu ndani ya nyumba na kuweka barazani, aidha pembezoni mwa barabara, hasa kwenye viroba.
Naam. Sawa sawa.
Yeah. Swala la viroba, kunakuwa magari nadhani ni makampuni ambayo yanadili kuzoa zile taka.
Ndio. Sawa sawa.
Kero zilizokuwa kubwa ndani ya mitaa yetu inasemekana kwamba vile viroba vinakaa muda mrefu sana kiasi kwamba vinatoa funza.
Sawa.
Sasa hili wewe kama bwana afya unalizungumziaje?
Na ni kweli changamoto ya magari yapo, na unajua wale kina mama waliopewa tenda jukwaa ni kwamba ndio kwanza ndio naanza kama ni wachanga, na tunajaribu kuwapush na kuwahimiza wafanye kazi zao, kwa sababu kuna siku nyingine huyo gari huwa inaharibika, wanakodisha kutoka manispaa. Sasa tunaposema gari karibika, basi kufanya njia nyingine wanachukua magari mengine, lakini bado tunasisitiza na tunaendelea kuwasimamia. Na njia nyingine kwa sasa kwamba nimejipanga kufanya operation ya usafi wa mazingira, kufanya ukaguzi wa nyumba kwa nyumba ili kubaini matatizo ya wananchi, na tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi. Unajua wananchi pamoja kushampa elimu, lakini bado utaendelea kumpa elimu kwa sababu ni kawaida. Kama vile sehemu za ibada tunakataa tusali, lakini tunaendelea kuelimisha, na hii tunaendelea kulifanya siku hadi siku.
Okay, watazamaji wangu kutoka Wasamalia TV, mheshimiwa ambaye anasimamia masuala ya mazingira Miburani amezungumza machache ambayo yanaweza yakakujenga akili yako na ukajifunza vitu fulani fulani. Uwe nami.